Hii unaweza kuita dabi ya manispaa ya Songea. Timu mbili vigogo wa manispaa ya Songea, katikati kabisa ya manispaa ya Songea, ikiwa ndo maskani ya vilabu hivi viwili. Hapa nazungumzia Hunters FC dhidi ya City Center, mchezo ambao ulipigwa hapa katika viwanja vya RMA, mchezo ambao umekamilika kwa Hunters kupata ushindi wa magoli 3-2 ya City Center. Hivyo Hunters wao wamejikatia tiketi ya kuingia katika fainali ya Ndumbaro Cup 2025 ambapo watakuwa wanakipiga dhidi ya Seedfarm City. Mara baada ya kukamilika kwa dakika 90 za mchezo huu, nimepata fursa hapa ya kuzungumza na wachezaji wa timu zote mbili. Hapa wao wanafunguka namna ambavyo wameutazama mchezo huo na nini hakikuwa sawa.
Naitwa Jackson Ndonde, Captain Hunters. Pili, napenda kumshukuru Mungu. Game leo tulikuja na plani ya kuweza kuwini mchezo mapema kabla wapinzani wetu hawajatusoma mbinu zetu. Tunahisi ndio siri kubwa ya kuitawala game na kucheza kidogo, hata uwanja kidogo unaitika, mpata burudani. Ni jambo pia la kumshukuru Mungu.
Hii imewapa tiketi ya kuingia fainali na kwenda kukutana na Seedfarm. Mchezo mgumu kiasi gani na mnajipangaje kuelekea kwenye mchezo?
Fainali tunakuja na plani zetu. Unajua fainali ni mechi moja tu. Kwa lazima tuje na plani tena ya hiyo fainali. So wapinzani wetu wajiandae, haitakuwa mechi rahisi kwetu wala kwao. Ila dakika 90 zitaongea.
Kwa mashabiki wa timu yako kuelekea kwenye mchezo huu, neno lako ni nini?
Mashabiki wa Hunters, wanafamilia wa Hunters na wapenda soka wa mkoa mzima waje kwenye mechi ya fainali, wataona burudani. Waje wajiandae kwa ushindi.
Kwa ujumla unazungumziaje mashindano haya toka yameanza mpaka hatua hii ya nusu fainali ambayo nyinyi mmeweza kukata tiketi ya kuingia fainali?
Hapo jambo kubwa ni kumshukuru mbunge Ndumbaro kwa kuanzisha haya mashindano, kwa sababu yamekuja kuibua vipaji vingi kidogo. Vijana wameonyesha uwezo wa watu wengi nini, na hapa naamini kuna watu wameshapata pata timu kwenye madaraja tofauti tofauti. Kwa hiyo hii ni fursa kwetu kwa sisi wachezaji wa Songea kuonyesha tulichonacho kwenye mashindano kama haya. Kwa hiyo na wasi vijana kama anatokea mashindano kama haya, usikae nyumbani. Unajua mpira, tafuta timu njoo ucheze hapa. Hapa ndo kila kitu sokoni hapa. Watu wamejaa hapa, wanaondoka na watu hapa.
Majina naitwa Mfaume Abdalla, mchezaji wa City Center. Tumepoteza mchezo leo goli 3-2. Kikubwa kwamba maandalizi yetu yalikuwa madogo siku ya leo. Tumefika kwenye nusu finali lakini tulikosa key player karibu 8. Wachezaji wamepata dharura, wamesafiri muda wa season hiyo. Wamesajiliwa kwenye timu kubwa, wengine pia wamepata majeruhi, ndio maana hata kapteni Rifati alikuwa nje. Tumemkosa Jasho, tumemkosa Neva Kaboma, tumemkosa Selema Ngoma, tumemkosa Dodi Songo, tumemkosa Ramadhani Kapela. Unaona ni kabisa timu nzima, muhimili wa timu, lakini tumemshukuru Mungu tumeweza kupush mpaka hapa tulipofikia. Tumepoteza mchezo lakini siku zote bingwa ni bingwa. Haimaanishi kwamba sisi sio mabingwa. Tuna mechi ya kuwa mshindi wa tatu, tunagombania milioni. Alhamdulillah, tukiamka salama tutakuja wote tutashinda mechi mchezo wa tatu, mashabiki wetu watusamehe kwa hiyo. Kwanza ninachopenda mimi mashabiki wa City Center ni watu wa mpira ambao wanaelewa nini kimetokea, na sisi tuwaombe msamaha mashabiki, wasikate tamaa, waendelee kutusupport siku zote. Tumeteleza leo lakini kuteleza sio kuanguka. Tutajipanga ligi yote inayofuata.
Moja kati ya mashabiki ambao walikuwa na mzuka katika kundi kubwa la mashabiki ambao walijitokeza kwenye mchezo wa siku hii leo na mashabiki wa Seedfarm City, wao wanasema wamekuja kumwangalia mpinzani wao. Hapa wanafunguka kwa undani.
Kwa majina naitwa Muyao Yanga. Na timu langu linaitwa Seedfarm, timu ya Boss Fadi. Kanga Ulaya, bosi mkubwa sana hapa mjini. Mimi nawashauri tu watu wasongea wajae kwenye fainali. Wajae kwenye fainali waje wa enjoy soka. Mimi matokeo leo hajanitisha kwa sababu nimeangalia na watu ambao walikuwa wanacheza nao. Kwamba kuna watu, kuna sehemu nyingi sana walizidiwa. Ila mimi kwa sababu najivunia nina timu bora. Yaani timu yangu mimi haijafungwa, ndio timu ambayo haijafungwa kwenye ligi hii. Kwa hiyo najivunia kuwa na timu yangu ya Seedfarm. Mashindano yameenda vizuri, yameenda vizuri. Ila mimi maneno yangu naongea mimi kama mambo ya mpira, naomba siku ya fainali marefa wao wale watoto. Yaani wale watoto wao ndio marefa, yaani pembeni pembeni, katikati awe mtoto. Yaani ndio fainali itanoga.
Kwa majina naitwa Ahmad Mbaraka Kalua, ni mshabiki wa timu ya Seedfarm Stand. Mchezo utakuwa mgumu, lakini tumejipanga kwa kesho tunachukua kombe. Hofu ipo kimchezo wa mpira wa miguu, lakini tumejipanga kulingana tulivyojipanga, tuna uhakika tunapata matokeo.
Unazungumziaje mashindano kwa ujumla toka yameanza mpaka hapa?
Mashindano ni mazuri kiukweli, ila tu kitu ambacho nitaka niweke kama nyongeza kwenye uandaji wa mashindano, usalama hata wa marefa nalo liangaliwe kwa ukubwa zaidi, usalama wao binafsi.
Mara baada ya kukamilika kwa hatua hii ya nusu fainali, hapo kesho kitafanyika kikao cha maandalizi ambacho kitabainisha siku ya fainali ya mchezo huo, ikiwa ni pamoja na kubainisha zawadi mbalimbali na namna ambavyo fainali hiyo itakavyokuwa, ikiwa ni pamoja na burudani mbalimbali ambazo zitasindikiza Fainali hiyo. Mimi ni Shehani Mzaina kutoka hapa manispaa ya Songea. Hii ni Toka Zamani TV. Taarifa zaidi utazipata kwa kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kutufuata kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii.
Agustivo High School inayotangazia nafasi za masomo kwa kidato cha tano katika taasisi za PCM, PCB, PGM na CBG. Pia kuna taasisi za HGL, HKL, HGE, HGK na EGM. Shule iko Mbinga mjini mkoani Ruvuma na iko katika mazingira mazuri na walimu bora katika ufundishaji na imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Agustivo High School pia inawatangazia nafasi kwa wanaorudia mitihani ya kidato cha 4 na 6 na watakaosoma kidato cha 5 huku wakisafisha viti vyao. Shule ni ya bweni kwa wavulana na wasichana. Karibu Ruvuma, karibu Mbinga mjini, karibu Agustivo High School. Hekima ni chemichemi ya uzima.